Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika imesema matumizi ya mbolea ya kilimo nchini Tanzania ni madogo kutokana na uhaba wa mbolea hiyo. Akizungumza kwenye mkutano wa wadau wa kilimo jijini Dar es Salaam kuhusiana na masuala ya mbolea, mratibu wa misaada ya maendeleo na ushirikiano wa kimataifa wa wizara hiyo, Margaret Ndaba, amesema Tanzania inatumia kilo 19.3 tu za mbolea kwa hekta badala ya kiasi kinachotakiwa cha kilo 50.
Na udongo unaporutubishwa, ina maana mkulima anategemea apate mazao mengi kuliko yule anayetumia mbolea. Lakini sasa ukikutana na vikwazo hivyo, mbolea haiji kwa wakati, ikija imechakachuliwa, ikipatikana ina bei kubwa kiasi kwamba mkulima hawezi kununua, inakuwa ni pia changamoto hizo.
Naye meneja mkazi wa shirika lisilo la kiserikali linalohimiza matumizi ya mbolea barani Afrika, Dr. Mbete Msola, amesema wakulima wanapaswa kupata elimu ya kilimo inayohusu matumizi sahihi ya mbolea ili kilimo kiwe chenye tija nchini.
Kama kwa mfano mbolea ikipatikana mwezi wa 11 kwa mkulima, na ndio wakati huo anatakiwa atafute ada ya mtoto, ataamua atumie pesa yake kwenye ada kuliko kununua nini mbolea. Lakini kama mbolea ile ingeenda kwa mkulima mwezi wa 8, anavuna maharage, anauza, ana hela.